فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, kwa kutinda au kupunguza au kunyoa ndevu mtu anapata dhambi? Aljawab, waradat ahadithu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ta'muru wa tahuthu ala i'fa'i liha. Zimekuja katika hadithi sahihi, zimethibiti kutoka kwa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ya kwamba alikuwa anaamrisha na kuhimiza watu kufuga ndevu. Au fuliha, a'fuliha ni miongoni mwa matamshi yamekuja katika hadithi, kwa maana zirefusheni ndevu, ziacheni ndevu na mfano wa hayo. Kwa hivyo maulama wana ikhtilafu katika swala la kupunguza ndevu. Je, inasihi kupunguza tu na kuzibakisha nyingine au haisihi? Na kipi kiwango cha kupunguza kwa waliosema kwamba inafaa kupunguza, na kipi kiwango cha kuachia kwa waliosema kwamba ni lazima kuziachia ndevu kama zilivyo? Masala yana ikhtilafu kwa kauli mbili tofauti. Baadhi yao wanaona kwamba haifai kupunguza hata zile ncha za ndevu, na hiyo ndio kauli mashuhuri katika madhehebu ya Ibadhi, na pia wako maulama katika Hanbali wanaona rai hiyo, baina ya kwamba baadhi ya ahli sunna wengine katika madhehebu mengine wanaona ya kwamba inawezekana na inafaa kupunguza ndevu kwa kiasi. Wakasema kwamba sipunguzwe kiasi ambacho kitazidi, kwamba ukikamata kwa kiganja chako ndevu zile, kwamba zikawa zile ndevu zilizozidi tu chini ya kiganja ndio zipunguzwe, lakini chini ya hapo usipunguze. Na wakastadili, wakatumia hoja kauli ya Ibn Umar au kitendo cha Ibn Umar, kitendo chake alivyokuwa kwamba akifanya yani kunyoa nywele zake ima katika hija au katika umra, kwamba akhadha ma zada ala qabdhatihi, alikuwa anachukua au anakiondosha kile ambacho kimezidi chini ya kiganja chake cha mkono, yani ndevu zilizokuwa chini ya pale anaziondosha. Kwa jumla pana ikhtilafu, na kubwa zaidi ni kwamba jambo hilo lina wasaa ndani yake, ijapokuwa wameshadidi sana maulama swala la ndevu, lakini ikhtilafu baina maulama ipo katika madhehebu yote mawili tofauti. Madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa kwa ujumla wake kuna ikhtilafu, na ndani ya madhehebu ya Ibadhi vile vile ziko ikhtilafu katika kupunguza baadhi ya ndevu, japokuwa Ibadhi wa Mashriq kama vile Oman wao wameshadidi zaidi na kukataza kuchukua hata sehemu ndogo katika ndevu, bainama upande wa Ibadhi wa Al-Maghrib wao wanaruhusu kupunguza sehemu katika ndevu. Masala hayo na ikhtilafu kubwa ni kwamba kila ikhtilafu basi inakuwa na njia zake. Hakufurishwi mtu kufuru ya shirki, isipokuwa tu kuna ikhtilafu katika kuwa amefuata sunna au ameacha sunna au ameacha wajib. Hiyo ndio ikhtilafu inakuja ndani yake. Wallahu ta'ala a'lam.